Wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi D unaozikutanisha klabu ya Union Sportive de Monastir US Monastir ambao wao wapo uwanjani kutoka Benini. Yeye ndiye ambaye ana dhamana ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka, kanuni na taratibu nyingine ambazo zinauongoza mchezo huu. Benshir Ben Said ndiye nahodha kwa upande wa US Monastir, hapo akipata picha ya pamoja mji wa Tunis ndani ya Tunisia. Na kwa upande wa US Monastir wao waliondosha RS Berkane ya Morocco. Inapigwa faulu ndefu kule ndani. Muhammad Sarawi, Muhammad Sarawi, mlinzi wa kati ambaye ilimlazimu kupanda kuja kusaidia harakati za ushambulizi. Cross iliwekwa na Haikal Shikawi ikaenda kutua katika utosi wa mlinzi wa kati mwenye umri wa miaka 31 Muhammad Sarawi, nyota wa zamani wa CS Sfaxien ambaye anaipa bao la utangulizi US Monastir. Nasreddine Nabi ni kama haamini kile ambacho kinatokea, lakini unaambiwa kuku mgeni mweupe ni rahisi kumtambua, lakini vile vile kuku mgeni akosi kamba mguuni. Yanga wakiwa wageni kwenye mchezo wa leo ni kama tayari wamevishwa kamba kwenye miguu yao, wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Wahida bin Sofre, Yanga wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Kutangulia si kufika, au akupae kisogo si mwenzako. Tutajua kwa kadri ambavyo mchezo unaendelea. Wanasema mpira dakika 90 na ndo kwanza dakika ya 11 ya mchezo. Kombe la shirikisho barani Afrika. Yannick Bangala naangalia pigo wapi. Tuisila Hussein Kisinda ameshuka chini kuingia ndani kupokea mpira. Dickson Nixon Job, Stephane Aziz Ki amepoteza mpira, safari inaanza. Pasi ya Mohamed inapenyezwa katika eneo, amekutwa katika mtego wa kuotea. Yusuf Omaru Alio, nyota ambaye anacheza katika eneo la kiungo, licha ya kwamba mara nyingi anaonekana akiwa sehemu ya juu kabisa. Toto anarusha mpira mrefu ndani, ameruka kichwa ndani, amecheza Djigui Diarra. Omaru bado mpira katika eneo, lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika na faida itakuwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Angalia namna ilivyofanyika, rushwa mpira akaruka kichwa Yusuf Omaru Aliu, lakini hata hivyo uimara wa Djigui Diarra, nyota wa kimataifa kutoka Mali na mlinda lango wa zamani wa Stade de Malien ya Mali, akiendelea kuliweka lango la Dar es Salaam Young Africans katika uimara wa kupunguza madhara, ukiwa ni uokozi maridadi anaofanya dhidi ya kiungo ambaye ana uzoefu kwelikweli, nyota wa zamani wa FC San Pedro ya Ivory Coast, lakini vile vile Union Sportive del Gendarmerie National. Yusuf Omaru tena anamimina cross, lakini amesimama imara Dickson Nixon Job nahodha kutoa mpira na inakuwa ni kona, wanaipata US Monastir. Angalia Namna ambavyo Yusuf Omaru enda kutaka kusababisha madhara katika lango la wapinzani Dar es Salaam Young Africans. Hikim Shikawi, Hekel Shikawi, nyota ambaye alipiga faulo iliyozaa bao kwa upande wa US Monastir, ni nyota huyo huyo ambaye kwa guu lake la kushoto anaenda kuchonga kona kutokea upande wa kaskazini magharibi. Ingiza kona ndefu kule! Ni kwa mara nyingine tena, ni kwa mara nyingine tena, hii waweza kusema ni kama kanga hazai ugenini na kamba hukatikia pabovu. Bao la pili kwa upande wa US Monastir. Tazama mwanaume Osman Adama Watara aliagana na nyonga akapaa hewani, utosi wake ukaenda kukutana na gozi la ng'ombe. Alikuwa ni Boubacar Traore, alikuwa ni Boubacar Traore, mshambulizi kiongozi ambaye ameandika bao la pili kwa upande wa US Monastir. Chombo cha kuzama hakina usukani na kamba ni kama inazidi kukatikia pabovu. Monastir katika harakati za kuania kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tuisila Kisinda weka pasi juu juu, inadondosha Stephane Aziz Ki, mpira umeishia katika mikono salama salimini, sawa sawia, imekuwa ni chakula yenye mboga yake kwake Benchil Ben Saidi. Shuti lake limeishia kwa Benchil Ben Said, mlinda lango mwenye uzoefu kwelikweli katika umri wa miaka 30, kisha kuelekezwa katika lango la Monastir. Wakati huo huo akiongea na Hikem Bakal, mlinzi wa kushoto wa US Monastir. Yannick Bangala Litombo. Monastirina 2, Yanga bado hawajapata kitu. Kumbuka katika michuano ya kombe la shirikisho Yanga wameishia katika hatua ya makundi tu. Safari hii watakuwa wanatafuta nafasi ya kuingia katika hatua ya robo fainali. Osmana Adama Watara amefanya madhambi dhidi ya Tuisila Rosine Kisinda. Angalia namna ambavyo Kisinda alifanya, alijaribu kumchekecha Watara, kaishia kufanyiwa madhambi. Mwamuzi ameamuru faulo ipigwe kuelekezwa katika lango la Monastir. Katika mpira yupo Jumaa Shaban, lakini vile vile yupo Stephane Aziz Ki, mtaalamu wa mipira ya kutengwa. Katika ukuta Benchil Ben Said ameweka watu wawili tu. Mohamed Buziane yupo na Hekel Shikawi katika ukuta, wengine wote wakiwa wameenda kuchanganya rangi. Wameanza kona fupi, Jumaa Shaban wameenda kuwa kurushwa. Jumaa Shaban rusha mpira kwake Salum Abubakar, Salum Shaboy, Stephane Aziz Ki, pasi ya kisigino, lakini mwamuzi ameamuru mpira upigwe kuelekezwa katika lango la US Monastir kwa kutafsiri kwamba Ezu Duka Pero Moloko amefanyiwa madhambi na Hikem Bakal.
Kile kipendacho moyo ni dawa, na pengine kile ambacho wanapenda wananchi ni ushindi. Hivi sasa wako nyuma kwa mabao 2-0. Dawa yao ya kuwaponya itakuwa ni kile ambacho moyo unapenda, na hicho ni kuona Yanga wakirejea tena mchezoni. Benshil Ben Said katika lango lake, nahodha wa US Monastir Aziz Ki, shuti ameucheza mlinda lango. Wow. Kuna kitu amekifanya pale Yusuf Omaru, kitu maridadi. Naam, kilio huanza na mfiwa kisha wa mbali hufuatia. Kilio kutokana na msiba ambao umetokea ndani ya Tunis wa kipigo cha mabao 2 kwa Yanga kutoka kwa US Monastir. Kimeanza na wachezaji na benchi la ufundi, kisha wa mbali wananchi kutoka Tanzania wanafuatia. Wanafahamiana Yusuf Omaru na Yannick Bangala wakipeana salamu. Dakika 90 zikiwa zimetamatika, Yanga akikubali kipigo cha mabao 2-0 katika mchezo wa kundi D ambao unawafanya Tout Puissant Englebert de Mazembe na Union Sportive de la Monastir wote kukusanya alama 3 kila mmoja.